Alipo Mtume na sisi tuwepo, pale alipo Mtume Muhammad na sisi tuwepo. Anapokuwa na furaha Mtume, wawe na furaha Waislamu wote duniani. Anapoudhika Mtume au kuudhiwa Mtume Muhammad, basi iwe ni kuudhiwa kwa Waislamu wote duniani. Na Waislamu niwaambie jambo moja ambalo halipatikani kwa kiumbe mwingine yote duniani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kuna viumbe wakishambuliwa au wakichorwa chorwa vibaya hapa duniani, la yusmin wala yughni min juu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoguswa, akitokea mustashriki yoyote kumwandika Mtume katika umbo lolote, akidhania kwamba yeye anamtusi Mtume, basi kumbe maana yake anaithibitisha ile aya ya Mwenyezi Mungu, wa rafa'na laka dhikrak. Kupitia mkono wake wa kumtukana Mtume husababisha wale wasiokuwa Waislamu wengi wakamjua Mtume, wale wasiomwamini Mtume Muhammad na wasiojua Uislamu, pale anapotukanwa Mtume, basi huwa wanaingia wengi katika dini ya Uislamu, afwajan afwajan afwajan. Lilitokea hilo Denmark, limetokea hilo Paris, na imefika mahala hivi sasa wanaogopa kumtukana Mtume Muhammad. Huwa hawasemi kinachotokea baada ya wao kumtuhumu au kumtusi Mtume Muhammad. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume basharun la kalbashar. Viumbe wengine unaweza ukawaandika vyovyote utakavyo, ukawasema vyovyote utakavyo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye ukimshambulia basi maana yake umemtangaza, umesababisha kundi ambalo lilikuwa halina muda wa kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam waweze kumfuatilia Mtume. Kabla sijamkaribisha Sheikh Geruko kwa niaba ya Mufti, niwaombe Waislamu tuyatumie majukwaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujadili Uislamu, kupanga harakati za Uislamu, kukumbushana maendeleo ya Uislamu. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna majukwaa yaliyobakia imara kulikoni majukwaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vilianzishwa vitu vingi hapa Tanzania bimafuhumi al-mukhalafa, lengo lake ilikuwa kuviua vikao hivi. Hapa Tanzania vilianzishwa vikao vingi, lakini vilikuwa ni povu la sabuni. Maulidi za Mtume zilikuwa zinasomwa Jumamosi, Waislamu wakawa wanagombana Jumamosi, wanawakosa mashehe, wakaiongezea na Jumapili. Lakini tuna miaka zaidi ya 30 hivi sasa maulidi yasomwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, usbuun kamil, watu wanazunguka katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hata mkutano wa chama cha siasa unaoweza kuwapata watu wanaohudhuria katika maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuntahizi fursa hii Waislamu kupitia maulidi, majambo mbalimbali, kero mbalimbali tuzizungumze. Hakuna eneo sahihi kama hili, na halitakufa katu, halitaondoka eneo hili. Sisi Waislamu wa East Africa na Afrika tumeupata Uislamu kupitia turuku sufia na kupitia mawalidu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haya hawayasemi, lakini wanafunzi wapo waliofanya majesteri, masters, vipi Uislamu umeingia Afrika, wameyasema. Wapo wanafunzi walioandika risala takhassus doktora daqiq PhD, vipi Uislamu umeingia East Africa, vipi Uislamu umeingia Afrika? Ni kwa sababu ya turuku sufia na kwa sababu ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu, wanahitaji kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Haitazimika nuru ya Mtume, watazimika wao. Yalianzishwa makongamano, ilianzishwa mihadhara, watu waligawana mpaka bisibisi za kufungulia maiki, lakini Mtume anaendelea kutangazwa.